Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel. Gazeti Habari Leo limeandika NFRA yatoa uhakika upatikanaji wa sukari, habari katika ukurasa wa 20. Biashara ya Tanzania Saudia yazidi kunoga, habari katika ukurasa wa 7. Taasisi 551 zatumia nishati safi kupikia, habari katika ukurasa wa 8. Biteko anadi fursa za uwekezaji sekta ya nishati kimataifa, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika mabalozi wa upongeza Samia Nchimbi, rais kuongoza ujumbe mkutano wa AU Ethiopia, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Kapologwe afuata nyayo za Ndugulile Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi aibwa shuleni anyongwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika halmashauri 64 za kopesha bilioni 22 miezi 6, wabunge walilia NEMC kuwa mamlaka, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vuguvugu la mabadiliko. Chadema yatangaza msimamo wake kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Lissu afungua milango kwa wanachama wapya, aomba michango kuendesha mapambano. Wasira Heche wazidi kutifuana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni kila mtu ajiulize, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025 tutegemee nini kwa tume hii ambayo iliingua wagombea wetu katika chaguzi zilizopita? Watu wale wale ndio tunatarajia watutendee haki. Hii ni nukuu ya Tundu Lissu. Mwananchi limeandika uzembe, dosari za usanifu zaleta hasara ya mabilioni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 6 kiasi cha fedha kilichoongezeka kama fidia kwa mkandarasi kutokana na kucheleweshwa kwa malipo. Gazeti limeandika amri ya Trump watumishi MDH la wakuta jambo. Wafanyakazi taasisi ya MDH waliokuwa wakihudumu kwenye hospitali mbalimbali nchini wamepewa likizo ya siku 90 bila malipo, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa amri ya rais wa Marekani Donald Trump. Tayari serikali imeeleza hatua ilizochukua ili kukabiliana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Banduka azikwa akiacha alama zake kiutendaji, habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabalozi wapongeza Rais Samia Dr. Mwinyi ni kwa kuteuliwa na CCM kuwania urais uchaguzi ujao, wasisitiza kuendeleza uhusiano na Tanzania. Wateta na Nchimbi wampongeza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wasira ipige nyundo no reform no election, habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya Dr. Samia katika mikoa wa Tanga, Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko anadi uwekezaji sekta ya nishati kimataifa, asema Rais Samia amechagiza mapinduzi ya nishati Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Jafo kumaliza kilio cha wawekezaji ndani ya siku 60. Habari katika ukurasa wa 2. Bunge lapitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Habari katika ukurasa wa 3. Mazungumzo ya Urusi na Marekani ya nyuklia hayaridhishi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti limeandika Tanzania wanataka siasa za kujenga si kupotosha kwenye uchaguzi 2025. Habari katika ukurasa wa 16. Ndilo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni dereva wa lori alivyoponyoka vitani Goma, mkewe nchini afa kwa hofu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Madudu yaibuliwa ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Watuhumiwa kumteka Tarimo wadaiwa walinuia pia kumlawiti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Balozi wa Uingereza zuru IPP Media ahidi biashara uwekezaji zaidi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tundu Lissu aitazaki wananchi kudai uchaguzi huru. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bunge, kampuni za bima nchini zimesheheni kasoro nyingi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika bango la mashabiki wa City liliongeza nguvu Vini Junior. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. MILOUD, wachezaji Yanga wanafatiki. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba ashtua nchi, faragha yake na Lissu yaibua mgombea urais Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mtihani mgumu CCM, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Mapya ibuka TANESCO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Fulgence Mramba ametajwa kuwa ndiye aliyezuia malipo hewa ya mabilioni ya shilingi za walipa kodi. Imefahamika mabilioni hayo ya shilingi yalipangwa kupigwa ndani ya shirika la umeme la taifa TANESCO kupitia mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere JNHPP. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Ripoti maalum, bidhaa feki zazidisha umasikini nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16 hadi ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Marekani, Uganda, Algeria, India za sifu uamuzi wa CCM. Ni ule wa kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais, Dr. Mwinyi mgombea wa Zanzibar na Balozi Dr. Nchimbi mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Rais Dr. Samia kuhudhuria mkutano wa AU Ethiopia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia achagiza mapinduzi ya nishati Afrika, nishati safi yajadiliwa. Habari katika ukurasa wa 2. TIC yasajili miradi 901 shilingi bilioni 9. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Waziri mkuu azidi kuvutia wawekezaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika jumuiya ya wazazi yafungua milango uwekezaji shuleni. Habari katika ukurasa wa 17. Dr. Saada ataja sababu mapato kupaa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri wa nchi ofisi ya Rais fedha na mipango Dr. Saada Mkuya Salum amesema mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA imekusanya bilioni 70 kutoka bilioni 30 kwa mwezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. CCM yamlia Dr. Sam Nujoma. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika mabalozi wapongeza uteuzi wa Dr. Samia Nchimbi, wapo wa nchi za Marekani, India, Algeria, Uganda watoa matumaini kwao kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba. Habari katika ukurasa wa 4. Bashungwa atoa maelekezo NIDA. Habari katika ukurasa wa 3. Mchimbaji mdogo wa dhahabu atoa neno kwa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. M23 waanza mashambulizi Kivu Kusini DRC. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Mwinyi amwapisha bosi mpya ZRA CG Kiondo abainisha mikakati yake ukuzaji mapato. Habari katika ukurasa wa 4.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Zanzibar bado inahitaji wawekezaji, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Mapokezi makubwa ya msubiri Dr. Mwinyi Pemba, habari katika ukurasa wa tatu. EU yatenga milioni 396.2 wa Tanzania kukabili Marburg, habari katika ukurasa wa 6. Kamishna ZRA aipishwa, ataja mikakati ukusanyaji kodi, habari katika ukurasa wa pili. Waziri ataka haki itendeke kwa aliyepigwa visu na mke mwenziwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wahindu zaidi ya milioni 10 wamiminika kufanya ibada mtoni, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukipigwa umekwisha. Mechi zilivyo Simba Jumamosi dhidi ya Dodoma Jiji imeahirishwa, Februari 19 dhidi ya Namungo, Februari 24 dhidi ya Azam FC, Machi mosi ni dhidi ya Coastal Union. Mechi za Yanga kesho Ijumaa ni dhidi ya KMC, Februari 17 ni dhidi ya Singida Black Stars, Februari 23 ni dhidi ya Mashujaa, wakati Februari 28 dhidi ya Pamba Jiji. Machi 8 mwaka 2025, kibabe zaidi, Yanga itakuwa mwenyeji wa pambano hili la marudiano la dabi ya Kariakoo. Mechi ya kisasi, Simba ina kazi ya kulipa kipigo cha bao 1-0 ilichopewa mechi ya awali. Mataji 30 ni mataji iliyobeba Yanga katika ligi kuu tangu mwaka 1965 ikiwa ndio kinara. Mataji 22 mataji ya Simba katika ligi kuu bara tangu mwaka 1965. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unaongozwa na Simba mwenye alama 47, Yanga mwenye alama 46, Azam na alama 39, Singida Black Stars na alama 34, Tabora United na alama 31. Gazeti limeandika wakala wa Ngoma atoa msimamo. Kiungo huyo amekuwa katika kiwango bora chini ya kocha FADLU Davids. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Singida JKT kazi ipo jeshini, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Meja Isamuhyo. Man United wameamua, habari katika ukurasa wa 18. Europa leo Alhamis ni FC Porto dhidi ya AC Roma, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika FADLU anawaza ubingwa tu, Miloud awapa neno mashabiki, JKT Singida Black Stars kibarua kigumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mama Mobeto mwanangu amepata mume sahihi, habari katika ukurasa wa 21. Chasambi awashukuru Simba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Miloud, wachezaji Yanga wanafatiki, ajipanga kuwarejesha wachezaji kwenye utimilifu wa mwili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. FADLU ataka mwendelezo wa ushindi, habari katika ukurasa wa 23. Guardiola akubali mambo ni magumu, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili lakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.